Salim Mvurya aliyependekezwa kuwa waziri wa madini,uchumi wa bahari na uchukuzi wa bahari amesema sekta ya uvuvi ina uwezo wa kuchangia pakubwa uchumi wa kitaifa ikizingatiwa vizuri.
Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu uteuzi, Mvurya alisema iwapo taifa hili litawekeza katika wavuvi na sekta nyingine za uvuvi, pato la sekta hiyo linaweza kuongezeka kutoka bilioni 27 hadi zaidi ya bilioni 350.
Ben Chumba anatusimulia zaidi kuhusu siku ya mwisho ya kuwahoji waliopendekezwa kuwa mawaziri.
Aliyekuwa gavana wa Kwale Salim Mvurya, waziri wa leba anayeondoka Simon Chelugui, Florence Bore na Mercy Wanjau waliojiwa leo kuhusu nyadhifa za uwaziri waliopendekezewa kuhudumu. Mvurya aliyependekezwa kuwa waziri wa bahari aliambia wabunge kuwa Kenya ina rutuba kubwa katika sekta hiyo. Mvurya aliahidi kuzindua huduma za kidijitali kwenye wizara hiyo endapo atateuliwa.
We will immediately digitize that process so that those who want to apply for licenses do not have to run around looking for people in hotels for breakfast meeting or whatever. They can do it at a click of a button.
Kamati hiyo ikiongozwa na Spika Moses Wetangula ilitaka majibu ni kwa njia gani Wakenya watanufaika na hazina ya Hasla.
And we will work with other ministries to register the potential beneficiaries of this fund. The second stage is to group these members, these hustlers, and we will group them in societies, in circles, in chamas. Some of them already exist. Some of them are already grouped. They are already in various cooperatives. We will be able to now actualize that, including those who are not. The third stage will be training and building capacity for among us these hustlers. And then the fourth stage will be now financial support.
Akielezea mipango yake kwa wizara ya ushirika, Chelugui alisema endapo ataidhinishwa atalainisha vyama 22,000 vya ushirika nchini ambavyo vina mali ya thamani ya trilioni 1.5 kote nchini.
The leaders have taken advantage of unsuspecting members of the society. What we need to do is to come back with a strong arm of oversight. We will need to strengthen SASRA. We need to create deposit protection facility. We need to create a common central liquidity facility for the SACCOs so that SACCOs can borrow from each other the way banks borrow from each other.
Florence Bore aliyependekezwa kuwa waziri wa leba aliambia wabunge kuwa atatafuta mbinu ya kuwasiliana na sekta ya jua kali ili aweze kuchangia hazina ya NSSF. Mercy Wanjau aliyependekezwa kuwa katibu wa baraza la mawaziri alikuwa wa mwisho kuhojiwa na alijikuta pagumu alipotakiwa kuelezea utajiri wake.
Why she is turning this place to an accounting firm?
Mercy, that's what I expect. You have 200 million in asset and cash. You have a mortgage of 50. So your net worth is 150.
Shughuli hiyo ya kuwahoji waliopendekezwa kuwa mawaziri ilikamilika hii leo. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.